Sikutegemea kama inaweza ikatokea hivi, ila kweli sijui nisemeje. Mimi nashukuru sana kutokana na mchango ambao nimeupata kwake, na pia kwa wale wengine wote ambao wameshajitolea kunipa msaada wao, Mungu azidi kuwabariki hivyo hivyo, na washukuru wengi nao pia, na nitaendelea kuwashukuru wote wale ambao wanaojitolea kwa ajili yangu, kwa kuwa wanaonesha kunijali na kunipenda na kunisamini. Hivyo basi niseme shukrani sana kwao, na Mungu azidi kuwabariki na apambanie.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yeah, good morning ladies and gentlemen, popote ulipo. Mimi nazungumza hapa naitwa Dan Official. Nyuma ya kamera yupo Maston Creator. E bana, tumekuja kumtembelea kaka yetu ambaye yupo sehemu ambao anatakiwa hawa anaombewa, na tumesema kwamba bana tuje tuzungumze naye kujua maendeleo yake na vinginevyo. Na hapa tupo na kaka yetu ambaye unamuona kwenye screen za Sadi TV. Ni mwakilishi ambaye ameagizwa ili aweze kuja kumuona ndugu yetu. Bana, tusipoteze muda kwa sababu tunayo mengi ya kuzungumza, mengi ya kujadili. Tusikunyime uondo, basi ngoja tuweze kusogeza maiki zetu ili kuweza kujua mengi zaidi. Bana, habari yako?
Salamu ndugu yangu.
Pole sana tena.
Nimeshapoa ndugu yangu.
Ya, na sasa hivi kwa upande wako labda tuweze kujua maendeleo yako tangu siku ile jinsi tulivyozungumza hadi sasa hivi unaendeleaje?
Ya, mimi niseme kwamba kwa maendeleo sijaona maendeleo yote kutokana na bado sijaingia kwenye matibabu. Ya, naweza nikasema tu nashukuru Mungu kwa kuwa bado napumua, mimi ni mzima bado, ni kila kicha namshukuru Mungu kwa hilo. Ya, naendelea kuhema kwa kweli.
Asante sana. Basi ningetaka niweze kujua kwanza kuhusiana na upande wa uimbaji wa music, maana wewe ni msanii. Vipi, kuna msanii mwingine yoyote ambaye labda ashakuja kutembelea?
Msanii yote kunitembelea, mimi sijaona msanii mwingine ambaye alikuja kuniendelea tofauti na Walimwengu.
Frank Show tu.
Frank Show peke yake. Ya.
Na kwa nini iwe Frank Show tu? Kwa sababu unajua wenyewe ni wasanii na mnatakiwa muwe na mshikamano fulani hivi. Kwa nini iwe Frank Show tu kila siku kila siku?
Pia nilikuwa nimesahau alikuja kunitembelea mtu mwingine, Wiz Gang alikuja kunitembelea pia.
Wiz Gang.
Ya, alikuja. Kwa wengine hapana, sijawaona. Ya. Pia kuna kijana wetu anaitwa Willy, naye bado ni msanii chipukizi, naye hapa hapa kwetu, naye alikuja kunitembelea hivyo hivyo. Ya.
Na nyuma ya hapo na mbele ya hapo hakuna wengine ambao wanakuja?
Ah, sijawaona kwa kweli. Ya.
Sawa, asante sana. Na vipi kuhusiana na familia, labda unasemaje, labda kuweza kukutoa tofauti na hapa nyumbani kukupeleka labda uweze kwenda kufuatilia matibabu?
Ya, kama jinsi nilivyoongea awali, ya kunitoa nje inatokana na kipato. Ya, na ndo kwani sababu pekee ya siku ile ambayo tuliongea mara ya kwanza kwamba nahitaji msaada, nipate msaada. Kweli msaada ukipatikana mimi nje natoka naenda kufanya matibabu, maana mimi nahitaji msaada.
Kwa hiyo yani chako chako unachokiomba kwamba ni msaada.
Ya, msaada tu pekee ndio unaweza kunifanya mimi nikatoka hapa nikafanya matibabu nje, sababu nahitaji nipone, nitoke kwenye hali hii ambayo niko nayo sasa hivi.
Sawa. Basi ngoja niweze kugeuza mic yangu ili kuweza kuzungumza na mwingine ambaye tupo naye.
Asante sana.
Bana, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jonas.
Jonas. Unatokea kwenye kijiji gani?
A ya tatu.
A ya tatu.
Yeah.
Ya, maana mimi ninavyojua mtu ambaye anakuja kuangalia mgonjwa lazima anakuja na zawadi kidogo. Na kuhusu zawadi yenyewe mimi japo naijua, lakini nataka niweze kwanza kujua yupi ambaye aliweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu sio kila mmoja ambaye ana moyo wa kuweza kumtolea mtu mwingine. Nataka uweze kumtaja hata kwa majina na sehemu gani ambayo anapatikana.
Ah, sawa. Ila mimi ni mwakilishi kama ulivyoongea hapo. Aha. Mwakilishi ambaye ameniagiza hapa anaitwa Jokef. Jokef.
Jokef.
Yeah. Ameleta mchango hapa, msaidie ndugu yetu hapa.
Ya, ina maana kwamba ametoa mchango wake ili uweze kumsaidia ndugu yako.
Ndio.
Na mchango wenyewe tungependa kuweza kuuona kwa sababu
Ya, niko nao hapa. Huu hapa.
Bana, mchango huu hapa ambao umekuja mikononi mwetu. Sisi kama Sadi TV kwanza tumepokea ili tuweze kumkabidhi ndugu yetu. Bana, mchango wako huu hapa. Hatuhitaji kujua eti kwamba mna shilingi ngapi, ila ni kiasi kikubwa ambacho tumeweza kukikusanya na kuweza kumfikishia ndugu yetu ili aweze kupata matibabu. Sasa hatutoishia hapo. Kwa yoyote yule ambaye ana mchango wake ambao ameuweka ili kuweza kumsaidia ndugu yetu, basi tufikie sisi kama Sadi TV. Aidha ukiona kwamba uweze kufikisha kwa Sadi TV, basi muagize mtu kama hivi jinsi alivyo agizwa ili aweze kutufikishia. Na kama ametupigia simu bana, sisi mimi bana, kufuatana na interview ambayo umeweza kuifanya, basi kuna kidogo ambacho labda naweza nikakitoa na mimi nimeagizwa bana. Mwisho wa siku tukaja tumekuja naye ili aweze kuwakilisha mzigo wake sehemu husika. Na vipi kuhusiana na mchango wako jinsi umefika, na ndo mara ya kwanza kuja kumuona ndugu yetu, vipi labda unaweza kuzungumza nini kuhusiana na kumshauri kwanza ndugu yetu?
Kwa upande wangu mimi nasema pole sana. Pole sana kwa maradhi ambayo amemkumba. Hata pia na ambaye ameagiza mzigo amemwambia pole sana kabisa.
Na kwa wale ambao labda wana moyo wa kubana kipato, labda anaweza kawa anapata hela lakini anashindwa kumsaidia mtu mwingine, anakuja kusikia anakuwa anajizungumzia yeye mwenyewe tu, kile kitu kimenigusa, kile kitu kimenigusa, lakini anakuwa hana moyo wa kutoa. Je, unawazungumziaje watu kama hao?
Kwa upande wangu mimi ninachowashauri kwa upande wangu ni kwamba mwenzetu akipata na matatizo kama hivi na mamedia ashaanza kutoa taarifa zake, lazima tuweze kumsaidia sisi kama ndugu. Yeah.
Shukrani sana kwanza kwa kutoa msaada.
Asante pia.
Bana kaka, mimi nimekurudia tena kwa sababu naona hapo kuna bahasha ambao sijui kuna kiasi gani, maana naona ni mzigo mzito mkubwa kabisa. Hapa tukipiga hesabu kama haiwezi kukosa hata niishie hapo, maana itakuwa ni siri yako mwenyewe. Vipi, unazungumziaje kwanza kwa kupata msaada kama huu?
Kwa kweli mimi nitaanza kwanza na shukrani sana kwa mtu huyu ambaye ametuma hichi kiasi chake, na pia Mungu azidi kumbariki sana kwa moyo ambao umeuonesha kwangu pia na kumtuma mtu alete msaada wake kwangu. Niseme nashukuru sana tena sana tena sana. Kwa kweli Mungu azidi kumbariki. Azidi kumbariki kutokana na nini? Na hichi kidogo cha kwake ambacho amekitoa kwa ajili yangu. Maana kutoa ni moyo, kama jinsi wanavyosema watu, kutoa ni moyo. Ya, sikutegemea kama inaweza ikatokea hivi. Ila kweli sijui nisemeje. Mimi nashukuru sana kutokana na mchango ambao nimeupata kwake, na pia kwa wale wengine wote ambao wameshajitolea kunipa msaada wao, Mungu azidi kuwabariki hivyo hivyo, na washukuru nao pia, na nitaendelea kuwashukuru wote wale ambao wanaojitolea kwa ajili yangu, kwa kuwa wanaonesha kunijali na kunipenda na kunisamini. Hivyo basi niseme shukrani sana kwao, na Mungu azidi kuwabariki na apambanie na wazidishie kwa hichi kidogo ambao kimetoka kiwe mara mbili yake.
Ya, na jana nilikuja kupeleka msaada wa dada Francoise, vipi na yeye unamwambia kitu gani?
Pia hivyo hivyo, la dadangu samani nilikuwa kidogo nimekusahau. Pia dada Francoise naye pia nitamwambia shukrani sana kwa kidogo chake ambacho alichonipatia, na Mungu pia azidi kumbariki. Ya, na
sisi pia tunakuombea Mungu aweze kukusaidia ili uweze kuwa sawa.
Asanteni sana, na maombi pia yatumike, na nitaomba sana na nyinyi pia mzidi kuniombea ili nipate uzima, niendelee kuwa mzima, nipambanie na mimi familia yangu. Ya, kitu kama hicho.
Asante sana kwa muda wako na shukrani sana kwa kuweza kuzungumza na wadau ambao wanakuangalia hapa Sadi TV.
Asante sana, na pia nawasalimia wote, na ila tuseme tu ndio hivyo, shukrani tu kwa wote.
Asante sana. E bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani tukizungumza mengi sana kuhusiana na misaada. Tunakuja kutoa misaada kwa kaka yetu ili aweze kupata matibabu. Kwa yeyote yule ambaye ana moyo wa kutoa basi aweze kumtolea, ila nataka niweze kutoa taarifa kwa wasanii bana, fanyeni hata ima bana, muweze kumchangiza hata kidogo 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 kidogo, ili uweze kupata hata angalau kuja kumwangalia mwenzenu. Unaona, sisi tunawasapoti na nyie muwe mnasapoti wenzenu. Unaona, kwa hiyo msimwache, huyu ni ndugu yetu, na ndio maana tunapambana ili kwa muda wote na saa yoyote tumfikie. Na kwa yote yule ambaye aliweza kutoa zawadi yake, mchango wake umeweza kufika kabisa bila shida yoyote. Na ukiona kwamba hauamini sana media zozote, mtumie hata rafiki yako, ndugu yako, ili aweze kufikisha huo mzigo kwa Sadi TV na tutaweza kufika nao salama kabisa. E bana, kwa yoyote yule ambaye labda ana dugudugu, aidha ana tatizo ya kutokutuma kwa kuhofia labda hela yake inaweza ikaliwa. So kila mmoja ambaye anaweza kaela na hela ya mtu ikiwa kwamba hiyo hela imekuja kwa sababu ya matibabu. E bana, tusiishie hapa, tuendelee kuwa na moyo kama huo, tusiishie kwa huyu ndugu yetu, tuendelee kuwa na moyo wa kumtolea kila mmoja. Tukizungumza vingi sana na tumeona kwamba tuweze kumwacha ili aweze kwanza hata kutulia, maana najua amechoka, tumemtoa nje kwa muda mrefu na hivi tunataka tuweze kumrudisha ndani. E bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani, Dani Official. Nyuma kamera yupo Maston Creator. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.